Zari amemwaga maua kwa Zuchu. Unafahamu watu wengi sana wamekuwa na mafikirio mabaya kumwona kwamba Zari pengine ni mtu ambaye hana mapenzi na wanawake wa Diamond Platnumz, au ni mwanamke ambaye bado ana wivu, bado haja move on. Ndo kitu ambacho mara nyingi sana hata Mange wa Kimambi, hasimu mkubwa sana wa Zari kama tunavyofahamu, ni mtu ambaye huwa anamtafsiri Zari kwa namna hiyo. Sasa Zari amepata kufunguka mengi kweli kweli, ikiwa ni mojawapo ya majibu pia kwa watu wengi sana especially wa Bongo walikuwa wakitamani kufahamu uhusiano wa Zari pamoja na wanawake wa Diamond Platnumz ama wanawake waliozaa na Diamond, ama tu tuseme Zuchu ambaye kwa sasa ndo yupo kwenye mahusiano na Diamond. Unafahamu sasa hivi watoto wa Diamond Platnumz wako huru hata kuja Bongo. Kipindi kilichopita Zari hatukumuona Bongo, lakini tuliona watoto wamekwea pipa wakaja Bongo, na tukaona namna ambavyo Zuchu anabonde nao ku play party kama mama na mambo mengine kama hayo. Sasa tukajiuliza kwamba hayo anayoyafanya Zuchu ina maana Zari ameweza kuridhia ama Diamond Platnumz amewatambulishaje hawa watoto kwa Zuchu na mambo mengine kama hayo. Sasa Zari amepata kufunguka mengi sana, na hiyo yote ni mara baada ya kuwasili Tanzania usiku wa kuamkia leo Machi 21 mwaka 2024. Zari ametua Bongo. Kama unavyofahamu kuna shughuli zake ambazo Zari amekuwa akiziendeleza huku Bongo. Kwa kuna kipindi ambacho anakuja kama brand wa Soft Care na mambo mengine kama hayo, anakuwa anazungumza mengi. Sasa leo asubuhi ameongea na waandishi wa habari kuhusiana na masuala mbalimbali ya hiyo kazi yake, lakini ikiwemo na ukaribu wake na Zuchu ambaye ndiye ama na ukaribu wake na wanawake wa Diamond Platnumz, especially Zuchu ambaye kwa sasa ndo tunaona kabisa yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, na Zari amejikuta akimwaga sifa nyingi sana kwenda kwa Zuchu. Yes, kumuona kwamba ni mwanamke ambaye yani ni mwanamke mzuri, she's a nice, yani kwamba hata kama watoto wake wakija kukua huko hawatakuwa na shida kuishi na Zuchu kwa sababu yani hawaoni shida, na pengine hao watoto wanaporudigi kule South Africa kwa mama yao wanakuwa wanamueleza, yes, wanakuwa wanamueleza kwamba Zuchu ni mtu wa hivi wa hivi, na ndio maana hata Zari leo hii amepata kuzungumzia haya ambayo ameyazungumza na mambo mengine kama hayo. Sasa Zuchu anasema, Zari anakuambia kwamba watu wengi wanahisi kwamba yeye haongeagi na wanawake wa baba wa mtoto wake, lakini sio sahihi. Yeye anaongea nao sana sana, akiwemo mama NJ ambaye ni Tanasha Donna, na tuliona kipindi ambacho Zari ana white party kule Nairobi, tulimuona namna ambavyo alibondi na Tanasha, walivaa pale white na wakapiga picha kwa pamoja, wakaonekana pamoja. Kwa ni kitu ambacho kiliwa inspire watu wengi sana, watu wakampongeza Diamond kwa kazi kubwa aliyofanya ya kuwafanya wawe karibu watu wao, unaona. Sasa Zari amejibu, aliulizwa kwamba ni uhusiano wake na wanawake wa Diamond Platnumz ukoje. Zari akajibu akasema kwamba watu wanachukulia, yani mimi siongei na wanawake wa Diamond, naongea na Tanasha, yani mama NJ, naongea na Zuchu. Hata watoto wakija TZ simpigii Diamond simu, nampigia Zuchu, hey morning, vipi huko? Yani kwamba hata watoto wanavyokuja Bongo usifikirie kwamba Zari anakuwa anawasiliana sana Diamond Platnumz kwa sababu eti watoto wapo Bongo. Hapana, yeye anachokifanya ni anawasiliana sana na Zuchu kwa sababu anaamini kwamba yeye pale ndo kama mama. Moja kwa moja anawasiliana na mwanamke mwenzake kwa sababu anajua kwamba watoto wameamka, kama wanaumwa kama ni nini, kwa Zuchu ndo anakuwa na majibu sahihi kwa sababu yeye ndiye mama pale, unaelewa. Kwa hiyo Zari anafanya kitu hiko, anamuuliza Zuchu, Zuchu anampa ratiba kwamba oh, tunaenda swimming, tunafanya nini. Kwa hiyo Zari anakuambia mimi sioni shida. Kwanza Zuchu she is a nice girl, she is a very nice girl. Amemsifia hapa Zuchu kwamba Zuchu ni mwanamke mzuri, she is a nice person, ni mwanamke ambaye yani yupo hivyo amekamilika kwenye upande wa umama, yupo kwenye upande wa yani ana play part yake vizuri. Kwa hiyo Zari amempongeza kutokana na malezi ama upendo ambao Zuchu amekuwa akionyesha kwa watoto wake. Unafikiri wangekuwa hawaelewi vibaya Zari angezungumza nini kwa leo? Unafahamu? Kwa hiyo naamini Zari anakuambia watoto wangu wakikua, yani wako comfortable kuwa naye. Kwa hiyo watoto Zari anakuambia watoto wangu Tiffah na Nillan hata wakiwa wakubwa, yani hawatakuwa na shida ya kuishi na Zuchu kwa sababu ni mtu ambaye ana mapenzi mazuri, anakuambia anampenda sana Zuchu, yani watoto wangu vile vile wanampenda Zuchu na mambo mengine kama hayo. Hayo ameeleza mwenyewe kwenye interview yake. Umeona ametoa Bongo na kuzungumza mambo hayo. Of course hata kwenye page yake ya Instagram Zari aliweza kushare post akisema kwamba anakuja Bongo. Watu wakamwambia wewe tena baada ya kuona kumetulia unaanza kusema kwamba unakuja Bongo. Of course right now na check hapa naona ile post ameifuta, ila ilikuwa hapa na watu wakawaka kweli kweli, wakamwambia wewe tena unataka kuja sasa ku watu waanze kukuzungumzia na mambo mengine kama hayo. Na ni kweli Zari ametua Bongo, mambo mengi sana Maelezo na yote ni kutokana na interview yake ambayo ameifanya. By the way, amekuja na mume wake na inathibitisha dhahiri kabisa kwamba Zari pamoja na mume wake wako sawa. Utofauti wao wa kipindi kile ambapo Diamond Platnumz aliweza kushare ile posti ambayo yuko na Zari mpaka tukamuona Shakibu amekasirika. Ni kweli hata Zari alitueleza kwamba kitu kile hakukipenda kwa sababu Zari hakuwa amempa taarifa before Shakibu kwamba kuna hiki na hiki na hiki, yani Shakibu amepata tu kukishuhudia pap, kwa ni kitu ambacho kilimuumiza. Lakini sasa hivi wako sawa na tuliona namna ambavyo wameenda kule Saudi Arabia pamoja. Sasa hivi Shakibu amemsindikiza Zari Bongo, na hivi ninavyokuambia huenda I mean bado wako Bongo na huenda wakakwea pipa muda wote kuanzia sasa wakarudi zao South Africa, kwa sababu jambo lao ambalo ilikuwa walifanya tayari wameshalifanya, ama pengine wanaweza wakaspend all the weekend wakawa Bongo na mambo mengine kama hayo. Lakini Zari so far amepata kuzungumza hayo ambayo ameyazungumza kwamba yeye na I mean na Zuchu yani hawana shida yoyote, hawana yani ile tofauti yoyote, umeona. Kwa hiyo watu wengi sana wamecomment wakasema, du jamani, Zari kweli umekuwa, yani umekuwa siku hizi, ndio maana unazungumza vitu kama hivyo. Huyu alicomment akasema leo Zari kaongea vizuri, Mwenyezi Mungu apokee dua zake. Mwingine akacomment akasema Zari akili kubwa. Mwingine akajibu akacomment akasema ila akajibu vizuri tu, yeye hayamhusu. Lakini mwingine alicomment hapa akasema kwamba very mature and understanding woman, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema Zari atabaki kuwa Zari, mtu na heshima zake. Mwingine akasema anampenda sana Zari, anajielewa sana. Wengine wakamtagi Zuchu na kumpongeza na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwingine alicomment akasema sasa kwani unadhani atamsema vibaya wakati watoto wakija wanafikia kwake, akwende huko, hata ingekuwa Misa asingemsema vibaya. Kwa hiyo watu wengi sana wamepata kucomment kuhusiana na hili na wamependa namna ambavyo Zari kama Zari amejibu kwa busara kwamba hana shida na wanawake wa Diamond Platnumz, anawapenda na anawasiliana nao kama kawaida, akiamini kwamba wale ni ndugu wa watoto zake. Unaelewa? Yaani kwamba mimi nitakapoonyesha tofauti wakati watoto wangu ni ndugu zao, sasa unafikiri hapo nitakuwa nafanya nini? Si nitakuwa natonga maji kwenye kinu. Yaani kwamba nisiongee nao. Yaani tuseme mimi nisionyeshe ule ukaribu ama nisionyeshe ule uhusiano mzuri na hawa, alafu hao watoto wangu pia wanakuja kule kule, ama tuseme tu niwachukie wakati wana watoto, mfano nimchukie mama Angel ambaye ni Tanasha, na tunajua kabisa kwamba naye pia ana mtoto ambaye mimi pia nimezaa na mwanaume huyo huyo. Kwa hiyo unadhani watoto nitaweka kwenye kundi gani? Kwa hiyo haoni shida kuwa vizuri na baby mama wa Diamond Platnumz ama na mpenzi wa Diamond Platnumz wa sasa, kwa sababu anaamini kwamba akiwachia watoto wake waje Bongo lazima watakuwa pale. Sasa kama haelewani na Zuchu ambaye ndiye yuko pale, unafikiri watoto wake watalelewaje wanapokuja huku Bongo? Si ndio hivyo, ataona kwamba kuna chuki na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo Zari iko ndo kitu ambacho amekizungumza. By the way, amemwaga maua yote kwa Zuchu kwamba she is a nice girl. Kwa hapo ni kama amempa baraka zote Diamond Platnumz za kumuoa Zuchu, sababu anaamini hata kama akija kumuoa akimweka pale ndani, watoto wake yeye Zari kama Zari hawataweza kupata shida yoyote. Achilia comment yako kuhusiana na hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo.